KDF recruitment is a free exercise, na nikawatahadharisha wasikubali kudanganywa na matapeli, wapeane pesa ili wasaidike. Narudia kuwa exercise ya recruitment ya KDF ni free, na kwa hivyo bado tena nitawahimiza wazazi wasikubali kudanganywa na matapeli, kwa sababu wakifanya hivyo watapoteza pesa zao na pia watashtakiwa na sheria itachukua mkondo wake. Otherwise bado tunaendelea na hiyo exercise. Bila shaka we hope that we'll get what we required by the end of the day. Thank you.
Target.
Hilo la muhimu ni kuwa all the requirements that we required kwa hii station, we will get it at the end of the day. So tunahakikisha kuwa we will get vijana kutoka the three divisions na wote ambao tutawahitaji, tunajua tutawapata.
Okay, pengine kuna malalamishi kule nje kuwa nafasi ya kadeti ilikuwa advertised, lakini Turkana Central hakuna. Pengine utuelezee shida iko.
Ni kweli hakuna shida, nafasi hizi zinapeanwa from headquarters as per our policy, na ninahakikisha kuwa kila region ya Kenya imepata mgao wake, na kwa hivyo wale wa Kenya wengine watapata nafasi ya kuwakilisha kaunti hii katika jeshi.
Pengine neno la mwisho kwa wale ambao hawakufaulu wakati huu, mtaelezea nini kama jeshi?
Tunawahimiza wasife moyo kwa sababu kuna next time, na pia kuna idara zingine za serikali ambao zinachukua vijana wetu. Kuna idara zile mbalimbali, lakini tunawahimiza tu na next time pia wajaribu, na bila shaka nafasi itakuwa yao.
So updates regarding the KDF recruitment that began earlier today have started streaming in, and this update is powered by our official data partner on the channel, that's Sanse Data Solutions, who allow you, wanakusaidia kubuy data kama uko na Okoa Jahazi. Now you can buy data only once a day, but SMS na minutes ni unlimited. Thank you so much for coming through and ensuring that watu wanapata habari vilivyo, Sanse Data Solutions. Now back to the KDF recruitment update. Now this update has come in from a place called Matayos Busenende in Busia County, where a lady anasema all ladies who reported for recruitment waliambiwa warudi home, that ladies are not being picked. And so the big question is, were there maybe quotas ya number of people wenye walikuwa wachukuliwe in every center, na gender, hizi quotas zilikuwa wameweka gender ama namna gani, ama kulikuwa na kitu fishy kwa hiyo center? Remember, you can also give your feedback regarding the recruitment. Nimesema regarding the recruitment, and you can do that by sending me a DM ama kuweka pale kwa comments how the experience has been for you so far.
Recruitment awaangalia ati how the fastest you are. Hapana. Hujawahi ona mtu alikuwa number 1 kwa kukimbia kwa recruitment alafu akuchukuliwa namba 10 akachukuliwa ama namba 9. So my G, inakuanga hivi ni endurance. Can you endure?
Mbinguni, jina langu limeandikwaje huko juu mbinguni? Sitafuti mali wala utajiri, nataka tu nipate Mwokozi. Ninaaminia maandiko iko, siku dunia itakwisha. Nataka tu kujua jina langu.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda, mambo ya recruitment ya mafedi na maarme inachacha. So iko hivi, last week koti simamisha nini recruitment ya mafedi. So hii wiki inakuja koti watafanya session na watabanja, wadecide kama watasimamisha recruitment ya maarme ama wataacha iendelee. So iko hivi, viongozi wa hapa Kanairo wakiongozwa na kina Sifuna walisema kuna discrimination ya shughuli ya nini ya recruitment ya nini ya maarme, wakapeleka kesi wapi? Kotiko. So Kotiko nafaa kusema nini? Wanafaa kutoa ruling next week, tujue kama itafanyika ama pia itafanya nini, itasongeshwa. Bulanda.
Hii KDF recruitment, naona my people inafaa kila mtu kama unataka hii kazi amukia uende kanisa.
Ni kama munakaza sana, munakaza sana, munakaza ya polisi aje tena nini kujaje. Amukieni mwende kanisa, omba, anza kuomba huko tu simu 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 na kufanya tu usherati au uombi, omba. Ni
Changamoto napitia, najua nikikutegemea kila kitu itakuwa shwari. Yeah. Nifunze nijue kwamba, nifunze nijue kuvumilia, nifunze nikuwe na self control. Mwenyezi, Mwenyezi nakuomba, nifunze nijue.
The Ministry of Defense is fully aware of the concerns emanating from the wider public regarding the challenges that have marred past recruitment exercises. Allegations of corruption, fraud, and the exploitation of our young people and their families by imposters have been reported in the past. All reported cases, I'm happy to say, have been thoroughly investigated, and those found culpable have been dealt with in accordance with the law. Notably, past investigations have revealed that most of the reported cases did not involve members of the Kenya Defence Forces, but were perpetrated by individuals passing off as KDF leaders or members. It is unfortunate that innocent civilians have been duped, and most of them have lost, many Kenyans have lost money to such individuals. Accordingly, the Ministry of Defense is determined to protect Kenyans and to ensure that only merit guides entry into the Kenya Defense Forces. My message to Kenyans is simple. KDF recruitment is free. KDF recruitment is open. The KDF recruitment is transparent. And any attempts to influence the process by any party involved, be it parents, guardians, or candidates, will result in automatic disqualification and subsequent prosecution. The integrity of the process is therefore non-negotiable. Let me reiterate once again that recruitment into the KDF is free of charge. We do not ask for bribes, we do not take bribes, and we do not give bribes. Anyone doing any of these things is a criminal and should be treated as such.
Wase, hebu karibieni hapa niwapatie intel ingine. Inasemekana kwamba majeshi wa Kenya hapa KDF, they are going through a lot. Ati wale wenye wako kwa missions, chakula inapelekwa kidogo until they turn out to hunt lizards to eat. I'm telling you the truth. They are eating lizards. Okay? Kwanza kuna video ambayo nimeweka hapa lakini ikakuwa flagged, so imebidi niitoe, but ilikuwa nimeweka hapo. I think watu 800 walikuwa shaona. Eh? Hiyo video wanakula monitor lizard mazee. Wana hunt huko, bala sasa wasee wa concentrate on a mission. They are out there in the bushes hunting for food because there is no food. Na ikikuja haikuji enough for everyone. Are you getting the point? That put aside, majeshi wakisuffer hivyo, pia mapolisi wame come out. Ndio maana siku hizi kwa police station getting yani the real officer akusaidie tu out of professionalism because it's not out of good heart. Ni kazi yake, anafaa kukusaidia. Ni ngumu sana. Kumbe ama polisi wengi wamelaliwa saa hii. Kwa nini? Watoto wa MP ndio wakubwa wao, watoto wa CS ndio wakubwa wao, watoto wa politicians, watoto wa mapasta wakubwa kubwa ndio wakubwa wao. So wewe hata ukitaka kupatiana instruction ama ukataka kuwaka kama ofisa, huwezi waka. Na hizi maneno yangu, mapolisi wenyewe ndio wameanza kukama out na kusema. Kuna mwenye aliambia hata Murkomen, eh? Akaambia Murkomen, tafadhali usinifute kazi, ulisema tunaweza sema hii kitu. Hebu sikizeni hapa. Mimi siwapeangi story ya jaba. Hii ni ukweli. The police
Siku hizi tumeandika
are suffering under this government
watoto siku hizi.
and the KDF are suffering under this government. The government needs to do something. Hata wale mapolisi wa magereza, by the way, they are still in my inbox telling me, Unajua tuliongezwa 1800, sio 10% of our salary. Tuliongezwa 1800 na wale wengine waliambiwa wataongezwa mshahara, hawakuwahi ongezwa. That is the conversation that is going on, Kenyans. Hebu sikia huyo aliambia CS Live Live.
Tumeandika watoto wa wakubwa, watoto wa wabunge, watoto wa ma-CS. Si niongea ukweli? Na hiyo imefanya usalama wa nchi hii imerudi chini. Huyu mtoto huwezi muguza. That's why we have a shortage ya officers Northeastern because 70% wenye wanaletwa hapa transfer wana rescind kupitia kwa ofisi ya wakubwa na sio wao kupenda. Mkubwa amepigwa simu na cabinet secretary, amepigwa simu na mbunge, amepigwa simu na nani because 70% wenye wanaletwa hapa transfer wana rescind kupitia kwa ofisi ya wakubwa na sio wao kupenda. Mkubwa amepigwa simu na cabinet secretary, amepigwa simu na mbunge, amepigwa simu na nani, mwishowe tunapata kuna shida. So nimeongea hiyo ya na uzuri bwana CS uliniambia nikiongea mbaya hapa mtatusamea. So mahali nitatereza, si alisema nitasemewa.
Unaona, anasema kuteleza. So possibly hata huyo polisi anaweza lose job yake. Ni vizuri sana hata amesema hivyo publicly, ndio akipoteza job tunajua anapoteza juu vijana recruitment inakuja, amchukuliwe, mnashindwa ni nini? Mi sio flat foot, si eti niko na health issues. Vijana wachukuliwi kazi, wanataka kuingia KDF wachukuliwi kazi. Kwa nini? Kwa sababu wamesema tu the so called your OCSS, eh? Wanaambiwa wewe usijaribu kuweka huyo, eh? CCIO anapigiwa kutoka huko majuu. We Mr. Shikanda, we ndio sasa huyo kijana muingisha hapo kwa DCI, weka hao, eh? Unapata kuna ma DCI imbo sana, hata hakuna kitu anajua kitu anadu. Juu ni watu wa masonko wamekuwa tu kwa kazi ni masuti na vitambi, kukula na magari za serikali. Na by the way, na inafaa hata mimi nikuwe na ka outback. Eh? Wakenya nafaa nikuwe na ka outback tufukuzane na watu. You get? So it is so unfortunate. It is so unfortunate that this is happening. Wengi wenyu wenye mlikuwa mnaniuliza recruitment, huyo polisi amewapatia answer. Amewapatia the clean answer, direct. People are not coming here because they are recruited. They are not becoming here because they are willing to serve. You know, mapolisi na majeshi, ndio maana unasikianga hawezi complain kuhusu salary hata wakicomplain. Once you take the pen, you are going to sign there that I'm going to offer my services to my country. So service, it means you are offering yourself. So most of the time you don't look at the salary. You look at the service, what you are offering to the country for the safety of this country. But now, sio watu wenye wanataka kukua hapo. Ni watu ambao wanabaiwa cheo, ni watu ambao wanapewa madaraka. That is what that police officer is trying to mean. And I think the same is applying in KDF. You get? Na saa zingine hata mmekama across, unapata tu kadem kingine hapa hivi, mtoi msupu, mtoi mdogo bana. Mtoi yako na mawe mbili. Ah! Alafu kuna mzee hapo anakaa kwa na miaka 50 na uniform yake ya blue hata imeanza kuturn grey. Imechapa. Mzee ako karibu kuretire, hakuna madaraka hata kidogo tu hivi. You see? So that is what is happening. And it is good that the police officers are taking this time and addressing those issues before them. And I'm telling you, it will not be fixed. Kama wengine wanalia bado ile pesa ya Chad hawajawahi pewa. Pesa ya Chad yenye walikuja kuchunga hapa, hiyo marupurupu hawajawahi pewa. Wale wa GSU, wale walikuwa wanaenda sijui North Eastern kufanya nini, walikuwa wanafaa kupewa 24,000, is it 24,000 ama 25,000 per day? Hawapewi. Wanapewa 3,000 instead. So 3,000, where is the 22,000 going? Wakubwa ndio wanakula. Wakubwa. So wewe uko hapo una support any politician, any, from your MCA to the president, wewe uko hapo wewe. Think again. Unataka job opportunity? I think not in this regime.
Kuna watu watarambwa na chunga usikuwe mmoja wao ama besha yako akuwe mmoja wao. Now, the Ministry of Defense has clarified that the Kenya Defence Forces is not recruiting any service personnel, so any civilian employees, as purported by some ads that are running on online platforms, which say that the KDF will be recruiting from the 26th of August to the 9th of September. Interestingly, the scammers are even asking individuals to visit the official website for the government, that's www.mod.go.ke, for more information. And the ministry says that this is a scam na
Kisikurambe.